Mara nyingi tunahusiwa katika kila aina ya maisha tunayoyaishi kuwa na akiba ya maneno. Ni kipindi kirefu sana na ni muda mrefu tangu tumeanza kusikia watu ambao hawana simile, hawana stahi, wanasema staha, lakini pia hawana ile roho ya uvumilivu katika upande wa utoaji wa maneno yao. Mara nyingi wamekuwa wakiangukia pabaya sana. Uteuzi wa Mwana FA ambaye kwa sasa ni mheshimiwa naibu waziri wa sanaa, tamaduni na michezo, Bwana Mwana FA umeleta gumzo kubwa sana kutokana na mabishano ambayo yaliwahi kujitokeza kati yake yeye na Steve wake Steve Nyerere. Of course, Mwana FA alisimamia kipindi ambacho rais wa shirikisho la sanaa Tanzania Ado November pamoja na katibu Bwana Farid Kubanda FQ kukubaliana ama kumteua Steve kama msemaji wa shirikisho ni kitu ambacho baadhi ya wanaharakati na watu ambao wapo kwenye sanaa walilipinga sana, akiwemo Mwana FA pamoja na wakazi. Lakini issue ya Mwana FA na Steve kidogo ikawa personal kwa sababu Steve alitoa kauli fulani ambayo wengi hawakuipendeza. Waliichukulia kama ni kauli ambayo Steve amemwattack Mwana FA na huku akizungumza maneno mengi sana. Sasa baada ya teuzi watu wakawa wanazirudisha zile clip ambazo Steve alizifanya, huku wakihusisha na kauli ambayo aliwahi kuitoa Steve vile vile kwamba itafikia kipindi Ommy Dimpoz hawezi kuja kuimba tena kwa sababu vocal inatoka kwenye koo na amefanyiwa operation upande wa koo, jambo ambalo linaweza kumpa wakati mgumu sana kurudi tena kwenye sanaa na kuimba. Katika uzinduzi wa album ya kwanza ya Ommy Dimpoz chini ya mgeni wa heshima na mgeni rasmi Rais mstaafu wa awamu ya 4 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete alizungumza kwamba Steve kinachomponza ni mdomo wake, kwa sababu alichokisema si kwamba kilikuwa hakisemwi, ni watu wengi walikuwa wanazungumza, isipokuwa Steve wake yeye akawa na kiherehere cha kuwasemea. Issue ya Mwana FA pia amejitokeza yale yale kwamba angenyamaza. Alizungumza maneno mengi sana ambayo kwa namna moja ama nyingine amekuja kumharibia na kumpoweka katika wakati mgumu kipindi hiki ambacho Mwana FA anakula teuzi. Sasa ukweli upoje? Mwana FA alipigiwa simu na kipindi kimojawapo cha Clouds Media ambako alizungumza na kina Mwijaku. Kauli aliyoitoa ni kwamba alishamsamehe Steve muda mrefu na hajawahi kuchukulia mambo ya Steve into personal, kwa sababu mtu kama Steve anajulikana tu kwamba ana kauli za ovyo na mdomo wake uko hivyo. Lakini kama mtu utaichukulia serious kauli yoyote ile ya Steve, basi unaweza ukajikuta katika wakati mgumu sana, na wewe ndiye ambaye Mwana FA anaweza akakulaumu kwa sababu wewe ndio utaonekana huna akili, kwa sababu yeye anamfahamu vizuri Steve. Baada ya kuzungumza, Steve naye akasisitiza kwamba watu hawaelewi mimi na wewe tupoje, sisi ni ndugu na tuna urafiki. Kwa kila aina ya kazi utakayohitaji mimi nitatoa ushirikiano wako. Kama haitoshi, kupitia Instagram account yake Steve akaenda mbali zaidi na kuandika yafuatayo. Naomba ninukuu kile alichokiandika Steve, na hapa ndipo ambapo busara imekuja kumbeba na wengi wamempongeza sana kwa alichokifanya. Alianza hivi na nukuu: Mstaafu, nichukua nafasi hii kukupongeza kwa kuwa naibu waziri wa michezo. Najua unatambua, unajua matatizo na changamoto katika idara hii. Yapo mambo mbalimbali yanatakiwa kutatuliwa kwa vitendo kuhakikisha sanaa ya Tanzania inafika mbali. Sanaa yetu ndiyo ajira kwa vijana wengi. Umekulia kwenye mziki, lakini kwa hapo ulipofika umezungukwa na tasnia zaidi ya 50. Naamini utahakikisha zinaenda kuwa zaidi ya sanaa. Yapo mambo mbalimbali yanayoongeleka kwenye mitandao, lakini wengi hawajui ni nini kinachoendelea. Nikushukuru kwa hekima yako ya jana ulipoinua simu na kuniambia maneno yafuatayo. Steve, twende tushirikiane kujenga hii sanaa yetu. Na kuhitaji sana. Najua tukishikamana tunaweza. Hili sio jukumu langu peke yangu, ni langu na lako na la wengine pia. Tukae chini tujue nini tunataka kufanya kwa maslahi ya taifa letu, tasnia kwa ujumla. Mwisho wa kunukuu. Niseme tu wewe ni mteule wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Mimi nani nikatae kutoa sapoti?
Ina maana na ukataa uteuzi wa Mheshimiwa Rais? Kamwe sifanyi huo ujinga. Nakupa hongera sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, umetuheshimisha sana sana sana, maana history inaniambia kuwa inasomeka hivi: toka tupate uhuru kwenye taifa hili, msanii wa kwanza kupata cheo kikubwa alitoka katika kiwanda cha sinema, yaani filamu, na si mwingine ni Mzee Kawawa. Leo hii msanii wa pili toka uhuru ni Hamisi, kwa maana ya Mwana FA. Niseme hongera, nitakupa ushirikiano pale utakapotuhitaji. Kumradhi, niseme hongera, nitakupa ushirikiano pale utakapotuhitaji kwa maslahi mapana ya taifa letu, tutakusaidia. Mtu wa kwanza kuja kucomment pale kitu kizuri zaidi alikuwa ni Mwana FA ambaye alisema hivi: hakuna noma Steve wake, tuko pamoja kabisa, twende kazi mzee wangu. Babtale na yeye akaja akazungumza kwamba ndio maana umekuwa rafiki yangu, sababu akili unazo mpaka zinamwagika. Chege Chigunda akasema ni ukomavu wa akili. Watu wengine wengi kabisa wakampongeza, hongera Steve wake, hongera Steve. Wengi walikuwa wanasubiri neno lako, wengi walikuwa wanasubiri uzungumze chochote. Hii ni funzo kwa watu wengine kwamba tunapokosea jamani, tusishupaze shingo na kujinyima nafasi ya kusonga mbele zaidi. Tunapobishana katika kinyang'anyiro cha aina yoyote ile, isijenge chuki na sisi kuonekana kwamba basi hakuna undugu, hatufai na hatutakiwi kwa namna yoyote ile kushirikiana. Ukweli ni kwamba sisi bado ni ndugu na tuna nafasi kubwa sana ya kubebana. Kwa mfano, Steve yupo kwenye sanaa muda mrefu, Mwana FA pia yupo kwenye sanaa muda mrefu. Ni miongoni mwa nyani dume waliokwepa mishale mingi sana kupitia sanaa zao. Hivyo anaweza kawa anajua mashimo mengi sana ambayo kwa namna moja ama nyingine anaweza kashirikiana na taifa kuyafukia. Si hilo tu, pia wanaweza wakajua ni njia zipi za wao kujikwamua na kuondokana na tatizo zima la ukata, umasikini uliopitiliza na maisha magumu kwa watu wanaojihusisha na sanaa. Ndugu mpenzi mtazamaji, unapomkosea mtu awaye yeyote yule, usiogope kumfuata na kumwomba msamaha. Leo hii tunamzungumzia Steve hapa, si kwa sababu ni mtu mwema na bora sana, bali ni kwa sababu ametumia hekima, busara zaidi kumfikisha pale alipo. Moja kati ya vitu vya msingi ambavyo mimi binafsi navizingatia sana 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 ni kuheshimu kinywa na kuheshimu mawazo ya mtu. Hongera Steve, hongera tena bwana Hamis Mwana FA, Mheshimiwa naibu waziri wa sanaa, tamaduni na michezo. Na bahati njema zaidi ni kwamba watu wengi wamefurahishwa na teuzi hizi. Watu wengi wamemuunga mkono Mwana FA. Amepokelewa kwa kishindo zaidi. Mawazo yetu ni kusubiri utendaji ambao wanaenda kuanza nao. Maoni yako ni ndugu mpenzi mtazamaji kuhusu Steve pamoja na Mwana FA? Acha comment hapo chini na mimi nitajibu moja kwa moja. Hatua TV with you everywhere.